Shukran sana Ubabi kwa taarifa hiyo. Basi na bila shaka wakati kongamano linafikia kikomo hapo kesho, utatujia na mikakati ambayo imefikiwa. Tuelekee huko DRC ambapo mashariki mwa nchi hiyo katika eneo la Goma, kiongozi wa kundi moja la waasi aliyekuwa akitafutwa na Umoja wa Mataifa pamoja na serikali ya Kongo, Tabobaberi Cheka, amefikishwa kwenye mahakama ya kijeshi kwa mara ya kwanza chini ya ulinzi mkali wa kijeshi na polisi. Cheka, kiongozi wa Tuma Defense Force, anashutumiwa kufanya vitendo vya ubakaji, uasi, mauaji na uhalifu wa kivita. Hii ni mara ya kwanza tangu akamatwe mwaka uliopita kutoka ngome yake ya Walikale, wilaya ya Madini, ambako alishutumiwa na Umoja wa Mataifa kuwa alihusika na ubakaji wa wanawake pamoja na mauaji, na huku serikali ikisema kwamba alianzisha uasi dhidi ya serikali. Naye gavana wa Kivu Kaskazini Julian Paluku anasema kesi dhidi ya mtuhumiwa huyo ni muhimu kwa vile itakuwa mfano kwa waasi wengine.
Kama makubwa sana katika jimbo letu la Nord Kivu. Najua si kawaida kwa wakubwa wa vikundi kuweza kuwekwa mahakamani. Cheka alikuwa anajulikana kama shujaa, kama mtu ambaye hawezi akaguswa, kama mtu ambaye hawezi akaingia kwenye mahakamani, hawezi akajibu kwenye sheria ya kwetu. Leo sisi tunakuwa na furaha kubwa sana kwa sababu watu wote ambao walipatwa na shida leo wanajikuta hata kama walipoteza jamaa zao ambao walifariki, leo watajikuta na furaha kumwona yule ambaye walikuwa wanamwazia kama ni mtu mkubwa ambaye hawezi akaguswa, sasa iko mahakamani mbele ya mahakama ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wanasheria wanasema Cheka ana haki ya kuomba mawakili anaowataka. Na tukiendelea kubaki huko huko DRC, mojawapo wa wagombea wakuu wa upinzani katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Felix Tshisekedi, akifuatana na mgombea mwenzake Vital Kamerhe, wamerudi Kinshasa wakieleza matumaini ya kuweza kupata ushindi katika uchaguzi wa mwezi ujao. Tshisekedi amesema kwamba kulingana na uchunguzi wa maoni wa taasisi moja ya Marekani, yeye na mwenzake Kamerhe wataweza kupata karibu asilimia 50 za kura wakati wa uchaguzi wa Disemba 23. Hivyo anasema uchaguzi ni lazima ufanyike kwa kutumia au kwa kutokutumia kompyuta zinazozusha malalamiko makubwa nchini humo kwa madai kwamba serikali inaweza kuzitumia kuiba kura.